Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamwinua Mungu wetu, tunamtukuza Mungu wetu, maana yeye anastahili, hakuna mwingine aliye kama yeye. Yatupasa tumwinue kila wakati, kwa sababu hakuna mwingine anayetuwezesha kupata kibali kufika mahali hapa, au nguvu ya kukufanya kufika mahali hapa, ni Mungu mwenyewe peke yake. Haleluya kanisa. Basi tutaenda kujifunza somo la leo, linasema kwamba ukianguka kuna kuinuka tena. Haleluya kanisa. Ukianguka kuna kuinuka tena. Anguko liko mara nyingi, anguko liko sehemu nyingi. Sio kwamba labda ukijikwaa tu unaanguka. Kuna anguko sehemu nyingi. Haleluya kanisa. Unaweza ukaanguka kiroho, unaweza ukaanguka kiuchumi, unaweza ukaanguka kindoa, unaweza ukaanguka kimaisha. Lote ni anguko. Ukakaa kabisa ukajua kwamba hayupo wa kunisaidia, hayupo wa kuniinua. Lakini jioni ya leo Mungu wetu amesema ukishaanguka hakika kuna kuinuka tena. Haleluya kanisa. Basi twende tukajifunze, tukasikie Mungu wetu anatutia moyo au anatupa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mithali, Mithali 24, Mithali 24 mstari wa 16 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, kwa mwana mwenye haki huanguka mara saba, akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. 18. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, akageuzia mbali naye hasira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba, lakini kuna kuondoka tena au kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangukaje? Nikitoa mfano kiroho, kuna watu tunafikia wakati tunaanguka kiroho. Mimi na wewe nikipenda kukuuliza, kipindi huduma hii inaanza, tulikuwa watu wengi, lakini mpaka sasa ukiangalia wale walioanza huduma hii hawamo, wamo wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafikia stage mtu anaanguka kiroho, si kwa kupenda wala si kwa akili zake, bali kuna kuwa na roho au kuna adui inaomwingia, anafikia stage anaanguka, yani ile kiu ya ibada inapotea au ule moyo wa ibada unapotea. Haleluya kanisa. Unaanguka kiroho, unakuwa yani kiu ya kujua kwamba leo ni siku ya ibada, Alhamisi au Ijumaa au Jumapili, anakuwa amesahau kabisa. Baadaye anakuja kukumbuka leo ilikuwa ni siku ya ibada, lakini hajahudhuria. Maana yake kiu ya ibada imeisha, au ule moyo wa ibada umeisha tayari. Hapo kuna anguko kiroho. Haleluya kanisa. Kwa ukiona hivyo kwamba moyo wako ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, Alhamisi, Jumaa, Jumapili, Jumanne siku ya wamama, lakini kwa sasa uhudhurii. Manake tambua hapo kuna anguko, kuna roho au kuna adui aliyesababisha yote hayo. Haleluya kanisa. Tunafikia stage unachoka kabisa, hata kama huna kazi. Unasema yani leo mimi asiendi ibadani, sijisikii tu kwenda. Unasema hata kama nauli unayo, unashikiliwa, Unasema leo mimi siendi, nitaenda tu, nitaenda wiki ijayo, hii wiki pite tu, nitaenda wiki ijayo. Hilo ni anguko la kiroho. Haleluya kabisa. Kiu ya ibada inaisha. Yaani ile kiu ile kama ile mara ya kwanza ulivyokuwa ukiokoka. Maana tunavyookokaga mara ya kwanza, unavyokuja kutubu mahali hapo, unasalishwa sala ya toba, wakati tunakuwa na kiu sana, unakuwa unatamani kila wakati uwepo ibadani. Na ndio maana unaweza ukashangaa kama hata kwa wale wagonjwa wanaokuja wagonjwa, ukimuombea bado hamina, anaanza kuuliza na kesho tena tupo, anauliza, unamwambia kesho sio siku ya ibada, tuna mapumziko. Yaani anakuwa na ile kiu ya kutamani kusikia neno la Mungu, lakini unashangaa hiyo roho inatoweka kwako, inaisha kwako. Manake hilo ni anguko la kiroho, umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kupasa ufanyeje sasa? Ukishatambua nilikuwa mhudhuriaji mzuri wa ibada, lakini sasa hivi kuna nini? Ukaanza kutafakari, ukaanza kufikiria, weka chini, muulize Mungu, kuna nini nilikuwa nahudhuria? Omba rehema. Ndiyo maana amesema kwamba ukianguka hata kama ni mara saba, kuna kuondoka au kuna kuinuka tena. Haleluya kanisa. Na kuna anguko kwenye uchumi. Kuna watu wengi tunafanya biashara, kuna watu wengi tuna kazi mbalimbali. Unaweza ukawa na mtaji mzuri ulioanza nao na ukaona Mungu akafungua lango la kazi ya mikono yako, akakuletea wateja kutoka huku na huku, lakini matokeo yake ulikuwa na mtaji mkubwa unaanza kushuka, ule mtaji unaanguka. Unaanza kutafakari, nilianza vizuri, lakini sasa hivi ni nini? Mbona nimerudi nyuma? Au hali ya hewa, au uchumi umekuwa mbaya. Saa zingine tunasingizia mwaka huu ni mbaya, uchumi ni mbaya, Samia amebana uchumi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine tunasababisha sisi wenyewe kuanguka kwa uchumi, kukoswa uaminifu katika kazi unayoifanya au katika uchumi wako. Haleluya kanisa. Tunakuwa sio waaminifu kwa Mungu, sio waaminifu hata kwa biashara yako ulionayo au kwa familia. Haleluya kanisa. Kwa mfano, umepewa mtaji wa 500,000, kakupa Mungu na wateja akakufungulia mlango kwamba uhudumie watu, aurishe familia yako kupitia ile hela, lakini unajikuta ile fedha uliyopewa unaanza kutumia kwa mambo mengine. Aliyekupa yeye huyo Mungu atafanya huyo huyo ndo na mlango wa uchumi atafunga, kwa sababu alikupa ile fedha ulishe familia ili warudishe utukufu kwa Mungu, wale watoto au ile familia imtukuze Mungu kwamba asante Mungu, tumekula tumeshiba. Lakini unaanza kutumia kwa mambo mengine, hatima yake unaona mtaji unaenda unashuka mdogo mdogo, unashuka kidogo kidogo mpaka mtaji unaisha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unaanza kudai, kama una mke au ni mme, wewe unafanya hiyo biashara, peleka shati yangu au picha yangu kaniombee kwa mtu wa Mungu, kwa sababu yani sielewi kabisa, sijui mtaji wangu umeishaje, sijui tumefelije, sielewi, si mwaminifu. Mungu kakupa zile fedha ulishe familia, usaidie na wale walioko jirani zako ambao wana shida, lakini wewe unaenda kutumia vibaya. Matokeo yake kweli lazima uchumi wako uanguke, kwa sababu amekupa kwa kusudi la wale watu ulionao na wahudumii ipasavyo. Lazima Mungu akunyang'anye au Mungu afunge lango la uchumi, hatima yake uchumi wako utaanguka. Haleluya kanisa. Kwa hiyo uaminifu nao Ni kitu kikubwa sana kwa Mungu. Na mwingine unaweza kukuta anafanya kazi, anafanya biashara, lakini si mwaminifu kwa Mungu kutoa hata fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya hiyo biashara, unapata riziki, Mungu anafungua milango, lakini hutaki kurudisha kwa yule anayekufungulia milango, kumpa kwamba Mungu asante kwa hiki ulichonipa, ninakutukuza, ninakushukuru. Anakula mwenyewe kama vile anapata kwa akili zake au kwa mawazo yake. Kumbe yupo anayefungua yule mlango. Hatima yake unafungiwa mlango, unajikuta uchumi umeanguka. Haleluya kanisa. Tunatakiwa tuwe waaminifu. Na ndio maana hata Mungu alisema mtu atakayekuwa mwaminifu kwa kile kidogo, na mimi nitakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Maana yake atakupa kikubwa kwa sababu uko mwaminifu kwa kidogo. Haleluya kanisa. Na ndipo tunajikuta uchumi, watu wengi tunaanguka, tunarudi chini. Ulikuwa vizuri, lakini hatima yake unarudi chini. Uchumi unakufa. Unaanza kusingizia hali mbaya, unaanza kusingizia Samia, unaanza kusema yani mwaka huu, kumbe wewe mwenyewe ndio uliyejiua kwa kukosa uaminifu kupitia uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapo unaanguka. Uchumi wako unaisha, mtaji unaisha, unajikuta unatangatanga. Na kuna wengine tuna biashara za kutangatanga. Leo unauza mchicha, kesho na matunda, kesho umebeba mitumba, kesho umebeba hiki. Unatangatanga kwa sababu wewe tu si mwaminifu kwa Mungu kwa kila alichokupa. Unajikuta kila unaoifanya biashara haufanikiwi, kila unaoifanya biashara haufanikiwi kwa sababu si mwaminifu. Unakuwa ni wa kutangatanga. Ukimuona mama fulani kabeba hiki, anaenda anauza, anamaliza, unarudi unasema na mimi kesho naenda kutafuta. Haujui mwenzio kabeba huo mchicha au hayo matunda, anapiga hesabu ya kwamba nina mtaji wa shilingi kadhaa, cha Mungu ni shingapi, anarudisha kwa Mungu. Wewe unabeba, unapeleka, unauza, lakini huoni matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa turudishe kwa Mungu. Unachokipata si cha kwako peke yako. Mwambie Mungu asante, mpe Mungu shukurani. Ndio wengi tunajikuta tunaanguka kimaisha, tunaanguka kiuchumi, tunaanza kunung'unika, tunaanza kulalamika. Inawezekana Mungu siku hizi naomba hanisikii, maombi yangu sijibiwi, ninaomba kabisa na ninatoa na sadaka. Unaitoaje hiyo sadaka? Kwa uaminifu au unatoa tu kwa akili zako kwamba Mungu amenipa faida 500,000, unamletea Mungu shilingi 5,000. Mungu chukua na wewe hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautendi kwa uaminifu. Anakupa faida 500,000, rejesha kwa uaminifu kama fedha alivyokupa. Rudisha kwa uaminifu. Umepewa 5,000 faida, 500 sio ya kwako. Umepewa 10,000, 1,000 sio ya kwako. Haleluya kanisa. Umepata 200,000, 20,000 sio yako. Rudisha kwa uaminifu, kwa maana hayupo mtu anayefanya biashara hajui mtaji aliohemelea. Hayupo. Hata kama ni mchicha, hata kama ni matembele, hata kama ni kitu gani, lazima ujue nimenunua mtaji wangu hivi vitu kwa 500,000 au kwa 200,000, kwa 100,000, kwa 50,000, kwa 10,000, kwa 5,000. Unajua kabisa mtaji wako umehusika na shilingi ngapi. Tambua kwenye huo mtaji wako, utakapoenda kuuza ukatoka, ile faida inakuhusu, umtolee Mungu, gawana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaanguka, tunaanza kulia, na biashara ni kubadilisha badilisha tu, mara hii mara hii, yani hueleweki. Unakuwa unatanga tanga, nikienda kuuza hiki hata siuzi, nikiuza hiki hata siuzi, nifanyeje sasa mimi? Mama lile mama fulani lina mitumba na mimi nafuata mitumba.
Unaifuata ile mitumba, unakuja unauza, haiuziki. Uaminifu. Na ndio maana tunaanguka kwenye uchumi, tunakoswa uaminifu. Hebu tuwe waaminifu kwa Mungu. Kwa hicho kidogo anachokupa, mpe Mungu, rudisha shukrani kwake. Mwambie Mungu asante. Hata sio kwamba mpaka uje usimame hapa ushukuru, ninamshukuru Mungu nimepata faida 500,000. No. Wewe hata kama weka kwenye bahasha tu, Mungu anajua umekusudia nini. Anajua kabisa ni kitu gani, weka kwenye bahasha, njoo uweke. Yeye Mungu ndo anajua kwamba mwanangu karudisha shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunajikuta biashara nyingi hazidumu kwenye maisha yetu, ni anguko hilo la uchumi. Lakini leo Mungu wetu amesema kuna kuanguka mara saba, lakini kuna kuinuka tena. Tutainuka tena, tutaanza safari. Ulianguka kiuchumi, tengeneza njia zako. Mwambie Mungu, kweli nilikosea hapa, ulinipa huu mtaji ili nilishe familia, nikakimbia familia nikaenda kukaa kwa makahaba. Wewe baba unaenda unakunywa supu, unakula unachotaka, nyumbani umeacha matembele. Na msimu huu wa masika ni mboga za majani kwenda mbele. Unakuta familia unakula mboga za majani, wewe baba unaenda unakula supu kwenye hoteli kwa wamama wanakouza mama ntilie. Hafu nyumbani umeacha matembele, umeacha mlenda. Hivi hata huyo Mungu atatukuzwaje kwako? Atainuliwaje? Watoto kila siku wale mboga za majani, halafu wewe ndio unaenda kutumia ambacho unachokitaka. Ndio maana uchumi tunajikuta unaanguka. Mungu amekupa lisha familia ili wamtukuze Mungu, akisema Baba asante Baba, tumekula leo nyama tumeshiba, tumekula vizuri Baba. Hakika Mungu hapa anarudishiwa utukufu. Wanavyosema watoto, utukufu unarudi kwa Mungu, na anazidi kufungua lango lako, anazidi kufungua biashara yako. Unachokifanya hata kama ni kidogo, unaona matokeo na faida, lakini unadhulumu familia. Ukifungiwa kule unarudi unakimbia, unakuja unasema kwamba mke wangu, mtaji wangu umekufa, hebu naomba nipelekee hili shati kwa mtu wa Mungu. Hivi hata huyo Mungu ni Mungu yupi? Lakini na baba yetu alivyo na upendo wake, unaleta shati anaomba, haangalii kwamba we Mungu unamtoleaga fungu la 10, huyu mnaomleta ilete hili shati tumuombee, anatoaga fungu la 10, haulizi, kwa sababu Yesu kazi yake, yeye kazi yake ni kutoa kilichomo ndani mwake alichowekewa na Mungu. Anaomba, unaenda kufanikiwa siku mbili unaanguka. Kwa sababu wengi wanapoona mafanikio, wengi wanatelekeza familia, wanaziacha. Na ndipo hapo tunajikuta anguko kubwa, kila mmoja analia uchumi, uchumi mgumu, uchumi mgumu. Njia zako tafakari, unatumiaje huo mtaji uliopewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu. Leo tunatakiwa tuwe waaminifu sana, tutafakari sana, wapi umeanguka kiroho, umeangukaje? Rudi katubu, mwambie Mungu nisamehe, kweli nimeanguka kupitia hapa, uchumi wangu umeanguka kupitia hapa. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe, ndio maana nimeanguka, ninatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna anguko kwenye ndoa. Watu walikuwa vizuri mwanzo, wanaoana walikuwa vizuri, wanaishi vizuri, wana amani kubwa, lakini matokeo yake nafikia stage mnaitana mbwa fungua mlango, baba anakuja, mama hana hata muda, hata kupokelewa alichokibeba hakuna, hata karibu haipo. Mwanaume anafika mpaka anaingia ndani, umekalia na mashoga, mnacheka tu, mnafurahi na mashoga zako hapo, hauna hata habari kwamba kaingia baba mwenye familia, hauna habari. Matokeo yake upendo ulikuwa juu, unaenda unashuka, unashuka. Mwanamke mwenyewe hata anijali, Nikifika nyumbani namkuta na majirani, ni kucheka na majirani tu, hata hana muda na mimi. Matokeo yake ndoa inaanza kuparanganya, ndoa inakosa amani, ndoa inakuwa haina furaha. Unaanza kulia na kuanza kusema kwa watu kwamba ndoa yangu mimi sasa hivi sielewi, sijui imekuwaje. Unaanza na kumshika na kumuozesha wanawake, na hisi yule binti wa kwa fulani ndio amemharibu akili. Kumbe chanzo chako wewe hufikiri kwamba ni kitu gani kimembadilisha huyo baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zinakuwa hazina amani, zinakuwa na anguko kubwa na kilio kikubwa. Sasa hivi ni ndoa, ndio kikubwa kabisa kilio sasa hivi, ndoa, ndoa, kila mmoja ndoa, ndoa. Niombe mme wangu amfanyeje, niombe ni nini, niombe, kila wakati ni hicho. Ni kwa nini ukakaa chini ukafikiri kwamba kwa nini tulioana vizuri, tumekaa muda mrefu, sasa hivi kuna nini kimekaa katikati ya hii ndoa? Chanzo ni nini au sababu ni nini mpaka tumekuwa hivi? Unakaa chini unatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaanza tu kusema yani huyu mwanaume atakuwa ni fulani tu, maana siku hizi namuona na mazoea sana binti wa kwa fulani. Unaanza kuinukia mtu baada ya kutafakari kwanza wewe kwamba mimi niko sahihi au niko kinyume. Ukaanza kuchunguza na kutambua chanzo kwamba nimesababisha mimi au kasababisha nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnabaki mnaanza magomvi, mnafarakana hapo, ndoa inavunjika. Kumbe chanzo saa zingine ni wewe. Hivyo we baba anafika humpokei, atajisikia amekuja nyumbani au amekuja porini. Naye anakuwa na amani anavyoona mwanaume anafika nyumbani, karibu baba. Watoto wanamkimbilia, wanamsalimia, shikamoo baba, shikamoo baba. Unapokea mzigo, anajisikia amani kwamba kweli nimefika, mimi kweli ni mfalme katika mji huu. Lakini anafika uko bize, mnachekelea tu, saa zingine mnachokiongea hapo hakieleweki, lakini huna muda. Akishabadilika tayari kuna kuwa na badiliko. Hilo ni anguko kubwa sana katika ndoa. Haleluya kanisa. Hebu tutafakari sasa chanzo cha kuanguka au kijikwaa. Unatembea, siwaga tunajikwaa. Unaweza ukajikwaa unatembea, lazima ugeuke. Ukijikwaa kidole kikaumia au kaanguka kabisa chini, utanyanyuka, utajikung'uta mavumbi. Lazima ugeuke, uangalie, kwa nini nimejikwaa? Kuna kisiki, kuna jiwe au kuna nini? Waga tunageuka, tunaangalia. Saa zingine umejikwaa kwa sababu ya mawazo, ulikuwa unawaza mabaya, ukajikwaa ili mawazo yako uliyokuwa unayawaza yaondolewe. Uanze kufikiri nimejikwaa kweli kweli, nimeumia kidole, na kwa nini nimeanguka? Na ndipo hapo tunapoambiwa tutafakari, kwa nini nimeanguka? Kwa nini niko chini? Sababu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaambiwa leo, hata kama umeanguka mara ngapi, utaondoka, utainuka tena. Haleluya kanisa. Uwe umeanguka kiuchumi, umeanguka kindoa, hebu tengeneza. Mme wako bado anakupenda au mke wako bado anakupenda, tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako na mapito yako, mwambie Mungu, tayari nimetambua nilipoanguka kindoa mpaka mke wangu nikamfukuza, mpaka leo hayupo hapa nilipo, nasikia hili neno, niko peke yangu. Kweli tatizo ilikuwa ni mimi. Leo ninatubu, narudi kwako Bwana Yesu, naomba unisaidie, unisamehe, rudisha ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapojikwaa lazima geuka, angalia nimejikwaa nini. Sio kama mende anavyoanguka anaanza kugaagaa, hana msaada.
Anaomba msaada, sijui anaongeaga hatujui. Anarusharusha miguu juu. We mwanadamu huwezi kuanguka baki pale pale ukasubiri mama fulani yupo huko nyuma anakuja nimsubiri aje aniinue. Hapana. Utaanguka, lazima utafanyeje? Utainuka, utajikung'unta. Mtaji ukianguka lazima utatafuta tena, utaanza upya. Na ndio maana tunaona matajiri wanakopa kwenye mabenki, anakuwa na mtaji wake mzuri, lakini kwa kutokuwa na uaminifu mtaji unakufa, anafilisiwa, ananyang'anywa nyumba, anarudi kupanga, ananyang'anywa vitu alivyo navyo, lakini hakati tamaa, anaendelea kutafuta, ataenda tena kukopa sehemu nyingine ili tu apate mtaji. Kwa hiyo hata wewe umeanguka na nini? Anguko lako ni nini? Ninaamini kila mmoja hapo unatafakari kwamba mimi nimeanguka sehemu gani? Nimeanguka kiuchumi, nimeanguka kwenye ndoa, nimeanguka kiroho. Tafakari mwenyewe, mwambie Mungu jioni ya leo kwamba Mungu, niko tayari kutengeneza, maana umesema kuna kuinuka tena. Niko tayari niinuke tena, niko tayari nirudishwe nilivyokuwa mcha Mungu, nilivyokuwa na ibada, moyo wa ibada, kila siku ya ibada sikosekani ibadani. Nataka ile kiu unirudishie, maana nimetambua. Haleluya kanisa. Kwa ndio maana Mungu wetu alisema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena au akainuka tena. Anasema bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Wasio haki hukwazwa na mabaya. Kosa tu ukishaambiwa. Kuna mwingine anaweza ukaanza kushauriwa, ukaambiwa hapo umepita njia hii si sahihi, Mungu hapendi. Ah, niache Bwana. Unafuatilia fuatilia tu maisha yangu yanakuhusu, na kuacha kumsalimia. Saa zingine mlikuwa humu humu kanisani wote, unauliza mama fulani alikuwa humu kanisani, alikuwa yani sitaenda ibadani mpaka siku hiyo aache kwenda ibadani, kisa kukwambia ule ukweli. Au kiongozi wako akikwambia kaa chini, tulia kwanza, tafakari, kwa nini nimekalishwa chini? Kwa nini nimeambiwa nikae chini nitulie? Angalia kwanza njia zako, inawezekana kuna sababu kwa nini nimeambiwa nitulie. Uanze kutafakari, lakini tayari moyo wako unaanza kusema ah, amenikwaza, amenizalilisha tena mbele za watu, ananiambia hivi, kanizalilisha sana. Nani akwambie? Watu wanaokuona ndo wakukushauri unavyovifanya kama sio sahihi. Lazima mtu anayekuona lazima akwambie, maana wewe mwenyewe huwezi kujijua kwamba ninaenda sivyo au unaenda vizuri. Unaambiwa kaa chini, tulia. Tumeona watu wengi humu tumekanywa, hatukutaka kukaa na kusikiliza. Kwa nini nimezuiliwa? Kwa nini nimeambiwa nikae? Matokeo yake tunainuka, kanizalilisha. Naweza kwenda kusali hata kwa fulani, kwani yeye ni nani? Kwani ana kanisa peke yake? Kwani kanisa ni la kwake? Kanisa ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukanywe na ukae chini utulie, au mwambie Mungu, kwa nini nimekaa? Nilikuwa nimeinuka, kwa nini nimekaa? Na ndio hao wanaosemwa bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Yaani ukishaambiwa tu tatizo lako tayari kosa. Huyo jirani saa zingine hutamsalimia tena, mnapishana hivi, unakuta ni jirani mlango kwa mlango, kisa kukwambia ule ukweli kwamba mama fulani hivi hatuendi, sio vizuri, au baba fulani unafanya vibaya kwenye familia yako, mbona unawatesa hii familia? Kosa. Na salamu inakosekana, unakuwa unampita tu, hakuna cha kusalimiana. Ukimsalimia wewe ananyamaza, ukimsalimia yuko kimya, anajua labda kunyamaza kwake ndio solution la kwamba hapo atakufanya labda wewe upungukiwe, au ushuke chini. Hakuna. Ukishaambiwa kitu, tafakari, kaa, fikiri kwanza kwamba kwa nini kaniambia hivi, kwa nini kaniambia hivi, au nimeambiwa nikae, kuna sababu gani? Kuna tatizo gani? Jiangalie, jichunguze njia yako kwamba inawezekana njia yangu sio nzuri, hebu nikae chini kwanza nitafakari. Lakini tunajichukulia, tunainuka kwa kujua tu kwamba nina miaka miwili mitatu niko kwenye wokovu na mimi Kristo Yesu namjua sasa, asiniendeshe. Tunakwazwa na mabaya ambayo umeambiwa kwamba hizi njia zako sio nzuri, Mungu hapendi. Hutaki kukaa chini, na mpaka unasababisha unatoweka, na ukishatoka tayari hata kiroho unaenda unashuka. Ulikuwa na kiwango chako kizuri, unaenda unashuka kiroho, unakuwa mtu tofauti kabisa. Ulivyokuwa unadhania kwamba najua Biblia na mimi nitaendelea kwenda kujifunza, kumbe saa zingine hujui. Mafuta ya madhabahu hiyo iliyokuwa ndio yaliyokuwa yanakubeba. Unaenda kwenye madhabahu ambayo haina mafuta, unaenda kuwa mtupu kiroho, unakuwa mtupu, unabaki tu kusema nalijua neno la Mungu, kumbe uko mtupu, hauna kitu chochote ulichokibeba. Ukikanywa, tulia, kaa chini, tafakari, kitu gani nimekifanya, sababu ni nini? Na ndipo hapo utakapomuona Mungu anavyosema kuna kuinuka tena. Lakini bila kukanywa, bila kuambiwa, huwezi kuinuka, kwa sababu hutaki kuambiwa, hutaki kushauriwa, huwezi kuinuka, na utaanguka kweli kama mende. Utaanguka kweli kama kiroho, utaanguka. Utarudi kuota manyoka nyoka, kurudi kuota unapigana na wachawi, ambako huko ulikokuwa umeshatoka. Unaanza kuviona vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Kuna wengine tunafurahi unavyomwona mwenzio kaanguka kiuchumi, alikuwa tajiri anarudi kuwa ombaomba. Mwacha likome, lilidai mno, lilikuwa linajiona. Saa zingine alikusaidia, alikupa chochote, hata nguo na mtaji alikupa, lakini umemuona kaanguko, naanza mwacha akome. Unafurahi lile anguko. Mungu wetu amesema kwamba Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha. Kumbe Mungu anaweza kubadilisha, Mungu anaweza kugeuza. Ukimcheka mwenzo aliyeanguka, anaweza kugeuza akakugeuzia wewe uliyemcheka, lile anguko likarudi kwako. Kwa tusifurahi tunavyowaona watu wanaanguka. Kama unamjua, bora muombee, mwambie Mungu msamehe fulani, kumbuka Mungu fulani. Na yeye inawezekana sio yeye, labda anatumiwa. Naomba Baba umsamehe, mkumbuke katika njia zake, kumbuka katika maisha yake kuna njia alizozipitia kinyume na wewe, hakukupendeza, ndio maana kaanguka. Mungu muinue tena, maana ulisema utatuinua tena, hata kama tukianguka mara saba, umesema utatuinua tena. Mombe, usifurahi. Mungu amesema usifurahi wala usishangilie kumuona mtu ameshindwa, kasema bora limeferi, bora tulingane. Hapana, mwingine anashikiliwa, mtu ahudhurii ibadani mpaka hata wiki 3, wiki 4, mwezi, miezi mitatu, unamwona mtaani tu, unamuuliza mama fulani, vipi? Hatuko pamoja, mbona sikuoni ibadani? Yani na majukumu jukumu tu, tupo pamoja. Hata mshirikishi Mungu kwa ajili ya hilo, kamwambia kwa nini mama fulani haonekani, kwa nini baba fulani haonekani? Huenda kuna kitu kimemshikilia, kimemkamata.
Wewe unafurahia, unasema bora. Kwanza lilikuwa linajifanya mno, lilikuwa linajiona lenyewe ni mstari wa mbele, linajiona lenyewe linaweza. Unaona matokeo yake. Tulisema atafika mbali, ataenda mbali, tulisema. Yameishia wapi? Si furaha kwa Mungu kumwambia mtu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anaweza akaliona hilo akageuza hasira yake, akageuza hasira yake. Maana yake anaweza akakugeuzia wewe unayemcheka mwenzio, akageuza kwako. Kwa hebu tuombeane. Ukimuona mtu anashaurika, nenda kamshauri. Ukimuona hashauriki, mwinue kimaombi. Kwa maana kuna wengine hawashauriki. Ukimwendea kwa hekima umfuate, useme naye, achana na mimi bwana, usinifuatilie. Kwani nilipokuwa naenda kuokoka tulikuwa na wewe? Ulinipeleka? Nimeshakwazwa mimi, nimetukanwa mbele za watu, nikadhalilishwa. Nilikuwa mwimbaji mzuri kabisa, nilikuwa nafanyia hivi na hivi, nilikuwa shemasi mzuri natumika, lakini akanidhalilisha mbele za watu. Usiambiwe, usikanywe. Ukimwona ana hekima mfate, kaseme naye, mrudishe. Kama hasemeki, muombe Mungu. Mungu anasikia maombi ya mtu hata kama uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna kuinuka tena jioni ya leo. Mwambie jirani yako, umeanguka wapi? Kuna kuinuka tena. Utainuka tena. Kitu gani kimekuangusha? Utainuka. Yesu atakuinua. Amesema leo atakuinua tena. Tuna mwaka wa utukufu mwingi. Sasa kama umeanguka kiroho, kimwili, kiuchumi, hiyo baraka ya utukufu mwingi tunaionea wapi? Tutabaki kuona watu wanashuhudia, watu wanabadilisha, wanabadilika tu. Wewe uko pale pale hubadiliki, kwa sababu hakuna, umeanguka. Utukufu unauona kwa wengine. Tunatakiwa kweli tumuone Mungu kupitia mwaka wake huu wa kinabii. Amesema mwenye haki wangu ashindapo upo utukufu mwingi. Tunashindaje? Umeanguka kiuchumi, wapi unashinda? Uchumi ndio lango la baraka la kumtukuza Mungu na kumuinua. Umeanguka sasa, wapi utamshangilia Mungu? Ndoa yako nalia kila siku, kipigo kila siku. Utamshangilia Mungu? Utamwambia Mungu asante kwa kunipa mke mzuri, asante kwa kunipa mume mzuri? Hakuna. Utalia tu. Hakika utukufu haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu atatuinua tena.